Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Msemo wa no mara wa ya wakake Harmonize naona umeweza kumfikia Whozu, lakini vile vile Juma Lokole. Whozu umemfikia na ameamua kumtania, ni kama vile anamtania Harmonize, lakini vile vile Juma Lokole ameweza kuchukua ujumbe kwake Whozu ambao akaweza kumwandikia Wema Sepetu no mara wa na kuja kuposti hapa kwenye page yake ya Instagram Juma Lokole, wakijaribu kucheka kwamba Harmonize bana alikosea kwa kusema no mara wa, no mara wa, akiwa anamaanisha kwamba no matter what. Lakini hicho ni Kiingereza by the way, sema tu ni kwamba sisi ambao tulikichukua na kuanza kutafasiri kuongeza manjonjo ndio tulikosea, lakini alichokuwa anakimaanisha yeye no matter what, yani ile Kimarekani zaidi no matter what, no matter what, akiwa anamaanisha no matter what, lakini watu wanamcheka sana, lakini sometimes tunaweza tunamcheka sisi ambao pia hatujui Kiingereza. Sidhani kama sisi wote ambao tunamcheka Harmonize kusema kwamba no matter what tutakuwa sahihi, lakini pia Diamond alishawahi kusema kwamba I'm doing my mission, kwamba nafanya mamishe. Alikuwa ni kwenye ile reality show ile ya African and Young Famous, si ni Young Famous and Africans, nishasahau mimi jamani inaitwaje, lakini Diamond pia aliweza kusema kwamba when I'm doing my mission, yani akiwa anafanya mishe zake. Watu wanasema kwamba sasa mishe ni Kiingereza jamani, hicho ni Kiingereza. Kwa hiyo kila mtu aga anakosea Kiingereza, sisi hatujazaliwa nacho, sisi ni kikabila, kilugha chetu na Kiswahili fresh, tunabonga mambo yanakwenda. Lakini unapokuja kwenye masuala ya yai, basi ni changamoto inaanza kutokea. Utaongea mtu anaongea na when I'm doing my mishe, au anasema no mara wa, no mara wa, mambo yanakwenda fresh kabisa. Sasa Juma Lokole bana amekuja kuposti hapa, ilikuwa ni ujumbe wa kwake Wema Sepetu, alikuwa ameandika kwamba love of my whole life, up of my eye, akisema kwamba amol amol amol, lakini Whozu akaja kumwambia kwamba no matter what, no matter what baby, mimi hapa nimekumisi sana sana, no matter what baby, mimi nimekumisi sana sana.
Ujumbe mzito sana. Hivi wakati unaandika ile ngoma ina ujumbe mzito sana. Hivi wakati unaandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand?
Ile ngoma ina ujumbe mzito sana. Hivi wakati unaandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand?
Juma Lokole akaja kumwambia kwamba Whozu, umeanza lini ugomvi na watu? Umeanza lini ugomvi na watu? Umeanza kuingilia vitu ambavyo sio vizuri. Wewe kama no matter what, we no matter what we wo, wewe ni ndugu yangu. Wasi kwamba no matter what, but Konde is chokozwaring. Wasi kwamba Harmonize ni maji, msipoyaoga utayanywa. Sasa hivi kila mtu anaongea no matter what. Sio shida zake, yeye ni star kitambo sana. Harmonize ni maji. Wanasema kwamba kwa hiyo hakuna mkoa wa Mara Tanzania au mimi ngeli imelala chali, maana nasikia no matter what. Mwache chibaba nyie, wasema ila Hamo, yani anafanya mambo anahakikisha lazima muongelee, na ndo game yetu ilivyo. Yani Harmonize asibe akifanya kitu chochote ana trendi, anaongelewa kila mahali. Huyo ndo jeshi kabali yao. No matter what jamani wa TZ, mngelijua kizungu kama sisi wa Kenya si tungekoma. Just speak fluent English you will be understood. Wasema niache nilale kidogo, Juma, mimi nimejichokea. No matter what nilikuwa nafanya kazi gani? Wasema nyie, niacheni nilale kiukweli, cause no matter what staki zambi kiukweli. Let me say that Mr. Konde is reading the whole continent. No matter what mnamuongelea mambo ya gani? Wasema no matter what yo yo yo. Ile nchi ngumu sana jamani. Okay, wasema Kiingereza cha mchongo. No matter what ni kwikwi inanisumbua. No matter what ni usingizi nomeni niache nilale. Wasema najua huyu anataka kuongea American English but hata Kenya English haijui. Mtateseka sana. No matter what Juma utapigwa, wejichanganye. Wasema kwamba Hamo ni kama maji, usipomuoga utayanywa tu. Wasema no matter what mnamtukana kiasi gani? Sasa yeye mwenyewe anayemtetea pia anamtukana. No matter what unamtetea kiasi gani, no matter what unamtukana.
Wanasema kwamba sasa hilo swali na jibu mbona viendani kaka Rajabu. Anyway, no matter what umeuliza kitu gani, ila wewe uko vizuri sana. Juma, huwezi kumposti Harmonize hadi umfichefiche. No matter what, ugomvi wenu bado upo au ushaisha? Wasema hivi jamani, mnamkumbuka Wema Sepetu alikuwaga anadeti na Jumbe. Wasema sasa anamficha sura ili iweje? Wewe ndio wale wale wa kwachi kwa moyo utaipenda, utaipenda kwa moyo, kwa chuki utaipenda. Okay? Unasema unamtafuta Konde Boy wewe Harmonize. Wewe Juma Lokole endelea. Harmonize hana shon mbovu, akikutimbia hapo no matter what utakuwa na nani? Atakupiga tu. Endelea kumchokoza, yatakukuta mambo haya. Endelea, sisi yetu majicho. Wasema no matter what, mimi leo sijanywa chai ila ninafanya maisha yangu yaende kama kawaida. Wasema kwamba ila wewe unamkubali Harmonize basi tu, hutaki kujionyesha, kibarua kitakufa. Ndio maana kila siku lazima umuongelee Harmonize kwa sababu unampenda. No matter what, uko sehemu gani? Kapewa tuzo huko Aspenga na sinema zetu. Unasema kwamba oh, WHOZU mpuuzi sana huyu. Unasema kwamba eti no matter what baby nimekumisi. Unasema kwamba du, ila nchi hii ina mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo sasa hivi no matter what imekuwa trending story. Okay. Unasema kwamba njoo uongeze kitu, jeshi la mtu mmoja, watu milioni 2 mnamwandama. Juma fanya yako, huyu Makonde kakuzidi kila kitu. Muongelee msanii unemsapoti, Makonde atakuumiza kichwa. Huyu achana naye kabisa mzee baba. No matter what haina shida. Unasema no matter what basi sawa. Unasema kwamba no matter what, no matter ma. Unasema kwamba wachaneni na Harmonize please. Me as a Kenyan citizen, let me take this opportunity to congratulate you guys. Mmeimprove sana no matter what. Wanasema kwamba no matter, no marwa eagles oji omaroja. No matter waja omficha sababu anaongea Kiingereza cha Kimarekani. No matter what, njoeni mnunue mafuta. No matter what, yani hana niame bongo niende wapi jamani? No matter what. Niko hapa hapa nipo nasikilizia. Wewe Juma ni mnafiki sana, mshenzi wewe. Ina maana hujui aliyeongea hivyo ni nani? Nimecheka eti no matter what. Wasi kwamba mbona unamficha sana Harmonize? Kwa nini ukimposti nini kitaharibika kwako? Acha hizo. Wasema hivi jamani, mnamkumbuka Wema Sepetu alipokuwaga na deti na Jumbe au mmeshasahau? No matter what, mmeshasahau, mimi nawakumbusha. Aliachana naye pasipokuwa na sababu. Sasa kwamba du, ila nchi ni ngumu sana. Kwa hiyo hicho ndo Kiingereza ambacho Harmonize anaongea, anajisifu yeye ni hatari. Okay, no matter what hajui Kiingereza au anajua, sisi tunampenda hivyo hivyo. No matter what anajua Kiingereza au hajui, sisi tunampenda hivyo hivyo. Okay, mambo ni moto, mambo ni burudani. Unasema kwamba du, ila Juma Lokole mnichekesha sana. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.